Tayari kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kiko mjini Ismailia, mji ambao uko kaskazini mashariki ya nchi ya Misri katika ukanda wa Suez Canal. Mji huo ambao kwa sasa una baridi, ndio mechi hiyo ya kuwania kufuzu kucheza AFCON dhidi ya Uganda itachezwa kwenye mji huu kwa sababu Uganda wameteua au wamechagua uwanja wa Canal Suez wa mjini hapa Ismailia kutumia kwa ajili ya michuano hiyo kuwania kucheza AFCON. Uganda wanatumia uwanja wa hapa Misri kwa sababu uwanja wao au viwanja vyao vimeonekana havina vigezo vya CAF, hivyo kulazimika kutafuta uwanja nje ya Uganda. Kikosi cha Taifa Stars ambacho sasa kipo chini ya kocha msaidizi Hemed Morocco pamoja na makocha wa viungo, wataalamu wa video wameungana na wachezaji hapa mjini Ismailia kuanza maandalizi ya awali, wakati kocha mkuu Adel Amrouche, raia huyu wa Ubelgiji mwenye asili ya Algeria, ataungana na kikosi hiki kesho akiwa na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakitumikia Yanga na baadhi ambao watakuja hapa nchini Misri kujiunga na kikosi hicho. Nahodha Mbwana Samatta alitarajiwa kuwasili pia leo hii kujiunga na wenzake na tayari Simon Msuva pia yuko na wenzake hapa wakiendelea na mazoezi ikiwa ni maandalizi ya awali kabla ya kuivaa Uganda siku mbili tatu hizi zijazo hapa mjini Ismailia. Maandalizi yanakwenda vizuri, maandalizi ya kambi ni nzuri, iko katika viwango bora kabisa, na wataalamu wa vyakula ambao ni madaktari wengine wako pia hapa kuhakikisha chakula wanachokula kinakuwa kina uhakika, huku wakiendelea na hayo maandalizi kuhakikisha wanaivaa Uganda. Tutakuwa tukiendelea kuwaletea kila kinachoendelea hapa kwenye timu ya taifa kutoka kwenye kambi ya timu ya taifa mjini Ismailia. Lakini mpaka sasa ningependa kuwataarifu wa Tanzania kwamba mambo yanakwenda vizuri na maandalizi yanakwenda vizuri katika kiwango cha juu kabisa. Mimi ni Saleh Ali Jembe kutoka hapa mjini Ismailia nchini Misri.
Shoprite.